Hapa tunavyozungumza sasa hivi, current dabi hii ya Simba na Yanga, dabi hii ya Kariakoo dabi inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Naweza kuargue na mtu yoyote yule. Ukiniwekea hapo dabi ya Cairo, ukiniwekea hapo dabi ya Morocco, lakini zingine zote tumeziacha mbali tayari. Semeni hili jambo, msisubiri mpaka siku iandikwe, yani uende kwenye website kwa Kiingereza kwamba okay, Kariakoo dabi sina nini, so ndo mnaanza kuchukua, mnaona ndo ukweli. Semeni kwa Kiswahili kwamba dabi ya Kariakoo sasa hivi iko nafasi ya tatu kwa ubora na ukubwa barani Afrika. Hizo mbili ni kwa maoni yangu, nafikiri zimetangulia bado. Lakini huwezi kuniambia kuna dabi si ipo Ghana, Asante Kotoko shajifia unaweka juu ya Kariakoo dabi. Si kuna dabi iko South Africa hapo Kaizer Chiefs na Orlando, dabi hata haieleweki. Unajua dabi sio tu watu kujaa. Sisi tunajaza watu kila siku hapa. Dabi sio watu kujaa. Dabi mpaka inaitwa kubwa na bora ina mkusanyiko wa vitu vingi. Sisi hatuwezi kuzidiwa na dabi ya Afrika Kusini mkasema dabi ile imeizidi dabi yetu ya Tanzania. Kariakoo dabi hapa ninapozungumza inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Hizi habari sisi tuwe wa kwanza kuzisema, Afrika ijue. Tusisubiri, hawezi kutuandikia abadani asilani. Huwezi kukuta umeingia eti mtandao wa South Africa ukaandika kwamba dabi ya Tanzania imekuja juu. Hakuna, hawawezi kuandika. Sisi tuwe vinara kuuza mpira wetu na kuwaambia ukweli wa mambo. Msimu huu tumeingiza timu mbili kwenye robo finali. Timu mbili, na hizo timu ni Simba na Yanga kutoka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na ndiyo dabi ya Kariakoo dabi. How come dabi hii mnashindwa kuisogeza juu kwenye heshima yake? How come mnashindwa kuwaambia na kuiambia Afrika kwamba Jumamosi tunakwenda kwenye mchezo namba 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika? Dabi Kariakoo dabi. Hili nimeanza nao ili tuwe wa kwanza sisi kubadilisha perception za watu na tuwaambie ukweli Afrika kwamba dabi ya Tanzania ilipofika sasa hivi wengine wengi wanasubiri, sisi tuko juu yao. Sasa akitokea mchambuzi kabisa, namba yangu ya simu mnayo ndugu zangu, nipigieni. Nitakuja kwenye vipindi vyote nije niwaelezee na wao waniambie kwa nini nimesema dabi ya Kariakoo dabi ni dabi ya tatu kwa ukubwa barani Afrika. Dabi hii inapigwa siku ya Jumamosi, Benjamin Mkapa. Majira ni saa 11 kamili za jioni. Sisi kama Yanga tumeamua mchezo huu wa Jumamosi. Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, Kariakoo dabi hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day. Andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo dabi. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo dabi hii, mkaweke headline kubwa, na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch, ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga. Kariakoo dabi hii ni special kwa wazee wa Yanga.